Tuko na topic yetu, the Holy Spirit prompts, but you must respond. The Holy Spirit prompts, but you must respond. Prompt ni kufanya nini? Prompt ni neno la Kizungu, tafsiri yake inamaanisha kwamba kushikanisha kitu, pairing, ili jambo fulani litokee. Ni kama kuunganisha kitu fulani na kitu fulani ili jambo fulani litokee, baada ya kutokea ikatike. Hiyo ndio prompting. So the Holy Spirit prompts, but you must respond. Kwa mfano, umeenda kubuku gari za kwenda Nairobi, ama umeenda kubuku ndege, ama umeenda kubuku maybe hata kulipia leseni ya county government ama kwa serikali, unaambiwa kwamba utapokea ujumbe. Ukupokea huo ujumbe, jaza pesa yako, alafu jaze namba ya simu, password ama pin number. Hiyo pesa itakuwa ishaingia kwenye akaunti ya serikali ili ufanyiwe huduma. Bwana Yesu asifiwe. So the Holy Spirit prompts. Wakati Roho Mtakatifu anajiunganisha kwako, ni wakati wako, ni lazima. Biblia inasema ama mafundisho ya siku ya leo inasema you must respond. Inasema but you must respond. Wakati Roho Mtakatifu amejiunganisha kwako, ni lazima uitikie. Ukishaitikia, anakuwa amekaa kwako, then hiyo channel ya kushikanisha na wewe inakatika, anabaki kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuanze mafundisho ya siku ya leo. Too many people think that God's healing power is just going to move on them and make them do something whenever ama whether they want to do it or not, or whether they cooperate with his power or not. No, that would not be Holy Spirit, but would be an evil spirit. Evil spirits use force and they try to drive a person, but the Holy Spirit urges, prompts, or gives you a gentle push, and then it's up to you to respond. To respond. It's up to you whether or not you obey. Watu wengi kuhusu uponyaji ambao ni wa Mungu huwa wanatazamia kwamba kuna kitu Mungu atakitenda, na hiki kitu Mungu akishakitenda kitamlazimisha yeye kwamba atapona ama kitalazimisha uponyaji katika maisha yake. Watu wengi wanafikiria hivyo, wanafikiria kwamba itakulazimu ufanye vile Mungu anataka, huwa unataka ama hutaki. It is by fire and by force. Basi naomba nikushauri ama nataka nikushauri ya kwamba Roho Mtakatifu hafanyi mambo kilazima akulazimisha kupokea uponyaji, ni mpaka uamini na ukubali na uwe na imani ya kupokea uponyaji ili uponyaji uwe sehemu yako. Roho Mtakatifu anaweza kukuletea kitu kama nia ya kufanya kazi, kwa sababu umeomba Mungu ukamwambia Mungu, nataka pesa. Na by the way, ukitaka pesa utapata pesa bila kufanya kazi. Bwana asifiwe. Unajua saa ingine ushangaa na makanisa mengine, hata kashangaa watu wengine wanapenda yale mahubiri, receive the power of God. Sasa wewe si mtiifu kwa Mungu, How will you receive the power of God? Kusema ule kweli, kuna power ya Mungu imewekwa mahali utaenda uokote. It is up to you to respond to the Holy Spirit. Huwezi kuambiwa receive blessings alafu bila wewe kuwa mtiifu upate baraka. It is impossible. Huwezi ambiwa kwamba receive wealth, receive riches in Jesus name, alafu usiende kufanya kazi, ukae nyumbani, ukunje mikono, ujiekelee kwa kitanda, ukunje nini mikono kidogo, alafu ufanye nini? Ulale. Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Kama kuna kitu kinaweza kuja hivyo ni shetani. Shetani anaweza kuja kwa mbinu za kilazima lazima, anakulazimisha wewe kufanya kitu ambacho kitakuletea regret katika maisha yako. Most people wako na ile ya kwamba they want to receive from God, but they think that kwamba wanafikiria kwamba itakuwa ni lazima kwamba wabarikiwe. Hakuna mahali kumetupwa pesa utaenda kuokota pesa. Hakuna mahali kumetupwa gari. Bwana asifiwe. Receive your car, I receive in Jesus name. Receive your house, I receive. Receive your big company, I receive. Hiyo kampuni unajua kuifungua pia ni pesa. Kampuni haiokotwi. Wewe enda kuta mahali kampuni useme sasa hii tuliambiwa receive. Kuna kitu kinakaa kama wizi. Katika Amri 10 tunaambiwaje? Usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Lakini mtu anasimama anasema, nataka gari kama ile ya fulani, na ninakomandi ile gari katika jina la Yesu iwe yangu. Inawezekana? Nauliza, inawezekana? Bwana asifiwe. Nauliza, inawezekana? Eh? Yaani uone gari ya mwenzako pale ama ya ndugu yako, alafu unasema I command that car to be mine in Jesus name. Itawezekana? Haiwezekani. Hata usijidanganye, haitawezekana. Hata jua litatoka huku lizame huku, bado itabaki kuwa si yako. Siku moja nilisikia mtu akiomba na hakujua kama mimi napita. Nikasema wacha nisimame kidogo, hata mimi nikuwa mumbea. Kwani kuna mahali imeandikwa kwa Bible usiwe mumbea? Nimesema tu msisengenyane, lakini bwana umbea, sitamtaja. Akawa anaomba ya kwamba mume wa jirani yake akufe ili achukue huyo mume. Katika jina la Yesu ninadai huyo mwanaume katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu na kudai katika jina la Yesu. Mbona mnacheka? Hiyo ndio mmeshika peke yake. Unadai mume wa mtu afe ili upate huyo mume. Unadai mke wa mtu afe ili upate huyo mume, au unadai pia mume wa mtu afe upate huyo mke? Ni kibandiko hicho. Unaomba mume wa jirani yako afe ili uchukue huyo mke. Unaomba mke wa jirani yako afe ili uchukue huyo mume. Na watu wanalifanya ama watu hawafanyi? Nauliza, ama watu hawafanyi? Wanafanya. Hata watu wanawekeana sumu. Saa hii it's very dangerous kupatiwa chakula ni mtu unywe ama ule bila kuwa na uhakika nacho. Ni kweli? It's very dangerous. Mambo ya kilazima lazima ni ya kishetani. Na hata wale mko hapa mshawahi tenda makosa, mshawahi tenda dhambi. Kuna wakati ulitaka kutenda makosa, lakini ukasikia Roho wa Mungu anakuonya, anakuambia usivifanye. Tena huwa anaongea tu kwa sauti ya upole na ya ubembelezi, lakini shetani anakwambia wewe chukua, wewe chukua, wewe chukua, halakanare. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja mimi nilitoka nyumbani nikisafiri, na wakati nilitaka kusafiri, nilikuwa naenda mbali sana, nikasikia akili yangu imenikumbusha, chukua leseni weka kwa gari. Nilikuwa na drive mimi mwenyewe, nikasema wacha nioge, wacha nipige mswaki nioge. Nikishapiga mswaki nioge, nitavaa alafu nichukue leseni nikitoka. Kwa hiyo pia ni kitu ngumu, kitu rahisi tu. Kaingia nikapiga mswaki, nikaoga, nikavaa nguo, kutoka. Hata nafika katikati ya kule naenda na kule nimetoka, na nakumbuka sina leseni. Na askari ndio hawa sasa. Nikaangalia wale askari, nikajifikiria, nikajiangalia mwenyewe, nikasema sasa hapa kitabidi kieleweke. Wakanipiga mkono hivi. Walipopiga mkono, unajua askari anaweza kuwa mtu kama wewe, hana uniform, hana kofia, hana ile belt ya white. Atakuwa ni mtu kama wewe. Na hata akifanya hivi, kama utaki kusimama, utasimama. Lakini akiwa na ile uniform na ile kofia na ile belt, akifanya hivi tu tayari unajua hapo kuna authority. Hata kama ni gari imetoka hapa mpaka huko barabarani, nakwambia ikiona tu mkono umeinuliwa, itaanza mabreki zitapiga mpaka ile isimame hapo, kwa sababu askari amefanya nini? Ameinua mkono, hapo na authority. Na mimi nikasimama kando alipopiga mkono. Niliposimama kando, nilipiga indicator kwanza. Nilipoona mkono tumepiga indicator, nikaenda nikasimama kando, nikareduce speed, nikasimama kando. Alafu alipokuja nikamwambia, nikawaangalia, walikuwa wako watatu. Nikamwambia, vijana, habari zenu? Wakasema mzuri. Habari ya kazi? Mzuri. Mnaendelea vizuri? Eh. Okay, sawa. Na mimi nawania tu hapa hapa mbele kidogo. Wakaniambia okay, sawa, nenda salama. Nilijitia mwanzo, lakini nilijua tu hapa nisipocheza rafu nitadanganya na nitahongana na dhambi. Wakanipigia saluti, wakaniambia nenda salama mzee huyo. Niambia yes sir. Na mimi nikaondoka nikaenda zangu, nikajua hapo nimeponea, lakini huko mbele nitapata wengine. Nikapiga simu nyumbani, hakuna mtu. Nilijua kwamba kuna rafiki yangu ako nyuma yangu atanichukulia license aniletee. Hata yeye ashatoka nyumbani kwangu hakuna mtu. Shetani hufanya mambo ya kilazima ambayo yatasababisha wewe usiweze kufanya mapenzi ya Mungu, na baadaye ukaanza kusema ni shetani tu amenidanganya, ni shetani tu amenidanganya, shetani tu, yani ni shetani, hata sijui ilikuwaje, ilikuwa tu ni shetani. Hata hapo kuna watu kwa utakwambia ilikuwa tu ni shetani tu, shetani tu kidogo tu. Hakuna shetani mdogo, shetani siku zote ni mkubwa. Na shetani ndiye huja kwa kilazima, kimabavu, lakini Roho Mtakatifu huja kwa sauti ya upole. Wewe ndiye utaamua, utaamua. Hautaamua bado ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja rafiki yangu ambaye anaitwa Kenneth E. Hagin, alienda maeneo ya California kule Uingereza, na akawa anahudhuria kwa ibada, na alipoitisha watu wapokee Roho Mtakatifu, akaja dada mmoja ambaye alikuwa hajajaza Roho Mtakatifu, na alipokuja akataka ajaze Roho Mtakatifu, akamwekelea mikono. Alipomwekelea mikono ule dada hakujazwa Roho Mtakatifu.
Lakini alikuwa ametoka safari ya mbali sana kwenda tu kujazwa Roho Mtakatifu pekee. Alipofika pale madhabahuni akaekelewa mikono, hakujazwa Roho Mtakatifu, na ibada ikaisha, na akarudi kwa gari yake. Alipofika kwa gari akafungua mlango, akaketi pale na akaekelea mkono kwa paja na akajishikilia kichwa chake hivi, kwa sababu hakujazwa Roho Mtakatifu na ametumia mafuta ya na gari yake kutoka mbali, amekuja kujazwa Roho Mtakatifu. Alikuwa ameleta ni mshirika wa pale pale kanisani, lakini sasa kwa sababu hajajazwa Roho Mtakatifu akasikia kukwazika sana kwa roho yake, na akiwa pale akajishika tama, inaitwa tama. Kenneth Hagin akatoka kanisani, naye anaenda mahali penye wageni huwa wanapumzika, wale ambao wamekuwa madhabahuni. Alipokuwa akipita akaona mlango wa gari uko wazi, na akaangalia, akamwona yule dada alikuwa madhabahuni amejishika tama. Hapo ndipo alimwendea yule dada. Alipomwendea yule dada, akafungua maandiko, akampa yule dada asome. Alifungua maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili fungu la 4. Inasemaje? Matendo ya Mitume mlango wa pili fungu la 4 inasemaje? Inasema hivi, Matendo ya Mitume mlango wa pili fungu la 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu mwingine asome. Aha.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mwingine? Mwingine asome kwa sauti.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ni wangapi walijazwa Roho? Wamesoma watu watatu, mimi na hao wengine wawili. Nani aliyejazwa Roho? Eh? Tuko wangapi hapa? Tuko wengi. Nataka kusikia tena. Unaona vile vile imesoma ni watu watatu na mkanyamaza. Hivyo ndivyo vile huyo dada alinyamaza. Hivyo hivyo akaambiwa soma tena. Tusome tena. Matendo ya Mitume 2:4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haya, mwingine asome. Mwingine asome.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mwingine.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Aha, mwingine.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mwingine.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ni wangapi walijazwa Roho Mtakatifu? Eh? Na nauliza ni wangapi walijazwa na Roho Mtakatifu? Turudie tena hayo masomo. Nataka tushike. Huyo mama alirudia mara kadha wa kadha hilo somo. Leo mstari mmoja tu tusomewe. Mmoja asome. Wote.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mwingine asome.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Mwingine?
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ni wangapi walijazwa Roho Mtakatifu?
Wote.
Ni wangapi walijazwa Roho Mtakatifu?
Wote.
Wote walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana asifiwe. Kwani Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 fungu la 5 unasemaje? Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 fungu la 5 inasemaje?
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
Ngoja. Nami nataka ninyi Ninyi mfanye nini?
Nyote. Nyote. Mnene kwa lugha.
Mnene kwa lugha. Tukirudi pale tunaambiwa ya kwamba watu wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. So yule kaka akiwa pale kwa gari lake akarudia mara kadhaa, mwisho akaulizwa, umeelewa nini? Akasema Roho Mtakatifu ndiye alijaza na Roho Mtakatifu. Sijui kama tuko pamoja. Unasikia majibu yenye alijibu Roho vile ameelewa Roho Mtakatifu baada ya kusoma mara kadhaa, anasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye alijazwa na Roho Mtakatifu, naanza kusema kwa lugha nyingine. Akaanza kusema kwa lugha nyingine, akaambiwa panarudia sasa polepole. Akatamka lile neno kwa Biblia akisoma moja baada ya lingine pole pole, akitia kwa akili. Sasa akaambiwa sasa rudisha fahamu zako, soma polepole ukiwa unaingiza kwa akili. Akasoma hivi, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Akaambiwa rudia. Akasoma tena akasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Akaambiwa tena akasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Akaulizwa ni wangapi walijazwa Roho? Akasema ni wote. Akaulizwa ikisema ni wote, kuna baadhi ambao wameweka kando ama ni wote waliokuwa pale? Akasema ni wote. Akamwambia basi pengine ni hapo peke yake kwa Biblia, itabidi pia tuangalie na mahali pengine, tuangalie na mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Wakafungua mahali pengine, wakapasoma. Tuangalie Matendo ya Mitume mlango wa 10 fungu la 44. Mlango wa 10 fungu la 44 mpaka 48. Inasemaje?
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Ehe. Alipokuwa akisema haya maneno, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Na wale waliotahiriwa walioamini
Na wale waliotahiriwa walioamini. Endelea.
Wakashangaa.
Wakashangaa wote.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro.
Ehe. Wakashangaa wale watu wote waliokuja na Petro wakashangaa. Ehe.
Kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho.
Kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Ehe. 46.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Ehe. Na kumwadhimisha Mungu, hiyo ni kumsifu Mungu. Ehe.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe?
Ehe. Ni nani awezaye kukataza maji watu hao wasibatizwe? Maana washajazwa sasa. Nani ambaye anaweza kukataza maji akayaambia maji asiwabatize hao? Maana walimwadhimisha Mungu, walisema kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ambaye anaweza kukataza Akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Oh, she said, I see it. Akasema sasa nimeiona huyo mwanamke. I said that two witnesses. Let's get three. Turn to Acts of Apostles chapter 19. Twende chapter 19 verse 6. Inasemaje? Mlango wa 19 fungu la 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, nataka nikushauri mpendwa, huyu mama aliulizwa wakati ulikuja pale madhabahuni ili upokee Roho Mtakatifu, nilipokuwekelea mikono ulijazwa Roho Mtakatifu? Akasema hapana. Akamuuliza tena, nikuulize tena, wakati ulipokuja madhabahuni na kuwekelea mikono ili ujazwe Roho Mtakatifu, ulisikia ni kama ulimi unataka kuamka na wewe utamke maneno fulani? Akasema ndiyo. Akaulizwa, ulisikiaje? Tuelezee. Maana nimekwambia Roho Mtakatifu anaweza kushuka kwako ili akujae, ili ujazwe na Roho, ili unene kwa lugha mpya, ili unene kwa lugha nyingine, lakini ukamkataza yule Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya nini? Aliulizwa, ulisikiaje? Akasema nisikia kweli nitamke, lakini nikazuia hiyo kutamka. Hivyo ndivyo vile wengi wetu tulivyo hapa. Roho Mtakatifu ananena nasi mara nyingi, Roho Mtakatifu anatuongoza mara nyingi, lakini tunamkanusha kwa ukali. Maandiko anasema msimzimishe Roho wala msikweze unabii. Paulo alipowekelea mikono, walinena kwa lugha mpya, nao wakaanza kutabiri. Inakuja kwa wewe kusikia kwamba Roho Mtakatifu amekushukia na sasa ni uachilie ulimi wako ili ukaweze kutamka kama vile Roho atakavyokuajalia. Mimi niliyajua hayo nilipokaa chini ya mafundisho vizuri, nikaelewa kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza akataka hata umshauri mwenzako jambo fulani, isipokuwa kuna watu vichwa ngumu, unaweza mshauri kitu na akawa hataki kabisa, vile unamwambia hataki kabisa, pepo lilikuwa limemjaa, anaweza inuka akafanya mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuongelesha akakwambia usiende safari mahali fulani, na ukashindana na yeye, maana shetani naye ana nguvu zake, na ukaenda hadi ikawa sivyo penye ulidhani. Roho Mtakatifu. Watu wamebishana na Roho Mtakatifu mara nyingi. Unaweza kusikia kwamba umwambie mtu usifanye hivi na hivi ili isiwe hivi, ama usifanye hivi na hivi, lakini kwa sababu unamuogopa ukaogopa kumwambia, baadaye akapatikana na jambo, alipofanya lile jambo ukaanza kujiuliza, na mbona mimi nilisikia Roho Mtakatifu ananiambia kwamba nimwambie asifanye, mbona sikumwambia? Ni kwa sababu ulikuwa mwoga, ni kwa sababu hukutii Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Je, hapa kuna mtu ambaye ashaisikia Roho Mtakatifu anamuongelesha ama anasikia kitu kinamwambia kwamba ongea na fulani asifanye hivi na hivi kwa sababu ya jambo fulani, ama fulani asifanye hivi tu basi? Ushaisikia? Have you ever? Nauliza, ushawahi kusikia Roho Mtakatifu anakuongelesha? Amen. Ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuanzia leo, patia Roho Mtakatifu nafasi ya control katika mawazo, katika usemi, katika mwelekeo, katika kutenda. Utakapohusisha Roho Mtakatifu, Wakati mwingine utamwambia Roho Mtakatifu, nataka kusikia sauti yako, kwa sababu maybe kuna jambo unataka kulitenda, kuna kitu unataka kufanya, unaambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nataka nisikie kutoka kwako kuhusu jambo hili ambalo nataka kulitenda. Na wakati Roho Mtakatifu atakuongelesha, atakuja kama na wazo, atakuja kama wazo. Wewe unataka utii hilo wazo, si yeye atakulazimisha. Roho Mtakatifu alazimishi watu, na ingelikuwa Roho Mtakatifu analazimisha watu, wacheni waambie wapendwa, nitarudia kusema kama vile nilisema ibada ya kwanza. Roho Mtakatifu angelikuwa analazimisha watu leo, angelazimisha kila mtu aokoke. Leo angelazimisha kila mtu ajawe na Roho Mtakatifu. Leo tarumbeta ingepigwa, kipenga kingelipigwa, na Yesu angelishuka na maliko wake na angechukua watakatifu wake. Sasa hivi tungelikuwa wapi? Tungelikuwa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu haji na ulazima, anakuja kama wazo, ni wewe ukatii ile sauti. Bwana asifiwe. Hata wakati wataka kutenda ubaya, na sitaki kuuliza, maana najua watu wengi hapa tumetenda ubaya. Kuna wakati tukiwa wadogo, wacha nikupe story. Umaskini ni mbaya sana. Angalia jirani yako, mwambie umaskini ni mbaya sana. Wacha nikwambie, ukiwa maskini unaweza onekana kama mjinga. Mnajua hivyo? Nauliza, mnajua hivyo? Nauliza, mnajua hivyo? Ukiwa maskini unaweza onekana mjinga. Ukiwa maskini kuna mambo huwezi ulizwa. Ukiwa maskini kuna watu hawatakubali wakaribie. Umaskini ni wa shetani. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Tamani kuwa na fedha. Turudi katika somo letu. Huyu mama alipokuwa ameulizwa namna hiyo, akasema ni kweli nilisikia kutamka kitu, lakini niliposikia ukitamka nikazuia kutamka. Kikaja tena kwa nguvu, nikataka kufungua mdomo nitamke, lakini nikasikia hapana, nikakataa. Wewe peke yako unaweza kumzimisha Roho Mtakatifu. Unaweza kumzimisha Roho Mtakatifu. Unaweza kumuudhi Roho Mtakatifu. Unaweza kumzuia Roho Mtakatifu asifanye kazi kwako. Roho Mtakatifu anaweza kuongoza, lakini wewe ndio unaweza kuamua akuongoze ama asikuongoze. Nirudi hapa nyuma kidogo. One day nikiwa mdogo, tulikuwa tukienda kuuza mboga maeneo ya town, na kule tulikuwa tukiishi kulikuwa ni mbali na town kama kilomita 12, 8 to 12 kilometers. Maana tulikuwa tunazunguka, tunatoka nyumbani saa 9, tunatembea mguu mpaka town, tuende nyumba kwa nyumba tukiuza mboga. Kuna sukuma, kuna spinach, kuna mapapai, kuna kitunguu, kuna kunde na vitu vingine. Tukienda tunafika salama. Kuna wale wako na pesa wanakunywa kachai na mambo mawili, kuna wale hawana, tulikuwa tunazunguka. So nikaenda nikazunguka, nikauza mboga. Mwambie umaskini mbaya. Tulipotoka kuuza, nilikuwa na tabia ya kwamba nikishauza pesa yangu mimi situmii hata shilingi, narudi nyumbani nayo. Mamangu yuko hapa ni shahidi, hata shilingi ilikuwa sikuzi. Mamangu yuko hapa ni shahidi. On our way back tukafika mahali palikuwa panaitwa Agro Forest. Agro Forest ni kubwa sana, lakini sisi upande wetu tunaipita kama mita 200 ndio tunaivuka, tunaipita. Ina ni ndefu kwenda kule, lakini kwenda hivi tunaipita kama mita 200, miguu 200. So kulikuwa kumepandwa, kuna research ya hizi zenye zinapandwa alafu zinatambaa, zinaitwaje? Zenye watu Hununua sana kule baharini, wakatafuna tafuna njugu na ufuta. So tukaona njugu zimepandwa, tukaona zimetoka vizuri, lakini hazijakomaa na tuko na njaa. Wenzangu wakasema, lakini hizi njugu hata tufe na njaa na njugu ziko hapa. Nikawaambia si nyumbani si mbali, tumebakisha kilomita 3 tufike nyumbani. Wakasema hapana, hizi njugu ziko hapa, kile tutafanya ni sisi tuingie tung'oe kama mashina kadhaa, alafu tuende zetu tukila polepole polepole. Nikamwambia sawa basi twende. Nikamwambia umaskini ni mbaya, ni mbaya. Naambia twende, lakini kuna kitu ndani ya roho yangu inaniambia hapa sipo, usikanyage hilo shamba. Wenzangu wanaambia twende, mimi nasikia roho yangu inaniambia usikanyage. Wenzangu wakaingia kwa shamba. Nikasikia hiyo kitu inaniambia niwaambie watoke. Wakanambia, nilipoambia nikamwambia tokeni hapo kwa hiyo shamba, mtapata shida. Wakasema kufa na njaa peke yako. Hizi twaziokota na cha kuokota sio cha kui. Hapo sasa. Sema hapo sasa. Ehe. Tukajitosa kwa shamba. Hata mimi nikasema hii njaa haiwezi niua hivi hivi. Nimezunguka sana. Kutoka saa 9 usiku mpaka saa 9 nazunguka. Tuingie. Na tumevuka mahali shifta walikuwa wanatungoja kutupokonya pesa. Tukaingia kwa shamba. Tukaenda kama kule ndani, tukaangalia vile zimezaa. Kumbe askari yuko mahali pale anatuangalia tu. Tukainama, wakaanza kung'oa na mimi nikainama nikang'oa ya kwanza. Wao wameng'oa sita, mimi nikang'oa ya kwanza. Nilipong'oa tu ya kwanza, nashika ya pili, nilisikia roho yangu inaniambia angalia mkono wa kulia. Nikaangalia, nikawaambia kumeharibika. Na nikitamka hivyo ilikuwa mguu wangu mmoja tayari usharuka kama swala ndio naenda. Na askari akatufuata. Na kwamba askari alikuwa sijui anaruka kama swala na mimi naruka kama swala. Na tunaenda. Sasa ni twende. Tukakanyaga, tukakanyaga. Wenzangu wako mbio na mimi hata ndio niko mbele yao. Nikapita. Tukamaliza shamba tukaingia msituni. Tulipoingia msituni najua tumejificha wapi, najua tumeenda na njia gani, tumeenda kwa njia gani. Lakini miguu anaiona, na sasa hawezi kutupata, maana ajui pia kuna nani msituni ambao wanamngoja ili wamuue warudi kwa shamba. Akatukimbiza kama mita 200 alafu akarudi. Aliporudi tukamvizia tena, tukaangalia. Alirudi mpaka pale alikuwa amekaa, akaenda akajilaza. Na sisi tukarudi tukaangalia. Tulikuwa watoto, unajua watoto vile ni watukufu. Mimi mnajua hata Yesu pia alikuwa kijana. Si kwa mtu mkubwa, alikuwa mtoto kidogo. Tukarudi tukamwangalia alipolala, tukaangalia zile speed zenye alikuwa ako nazo. Sasa tunataka kucalculate ile speed alikuwa anaenda nazo. So zile reaches zilikuwa ni reaches ziko hivi. Yeye tukaangalia tukahesabu alikuwa anaruka laini ngapi? 6. Laini ngapi? 6. Na sisi tulikuwa tunaruka laini ngapi? 3. Tukasema hapa huyu jamaa ni hatari, atatumaliza. Tukafikiria tukasema tuibe tena tusiibe. Nikamwambia vile tunasikia wewe na nikamwambia tusiibe, tusiibe, tukaenda zetu nyumbani. Hata hizo tulikuwa tumezing'oa, tukarudisha tukaziangusha na tukaenda zetu. Umaskini ni mbaya. Ni vizuri kuwa na pesa. Na wale mko hapa na hamna pesa, sitawaambia pokeeni pesa katika jina la Yesu. Hakuna pesa inapokewa. Hakuna pesa inapokewa. Angalia jirani yako mwambie hakuna pesa ya kupokea. Fanya kazi. Mwambie fanya kazi. Hakuna pesa ya kupokea hapa. Receive money. Nani ataangusha pesa hapa? Ama kuna mtu ana pesa angusha mwingine aokote? Nauliza yuko? Katenge ukitoka angusha pesa hapo kwa mlango. Ah, nasikia vile amesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fanya kazi. Nasikia vile Katenge amejibu. Kuna pesa ya kuokota. Maisha ya Ni mtu kujitakia. Ukitaka kuishi maisha ya utajiri, Mungu amekupa nafasi ya uamuzi wa kufanya kazi ama ukose kufanya kazi. Na amesema mimi ndio nawapa uwezo wa kupata utajiri, lakini anasema atabariki kazi ya mikono yako. Amua kufanya kitu, weka mikono yako kufanya hiyo kitu, Mungu atakibarikia. Na unaweza kuamua kufanya kitu lakini ukawa mlegevu. Na ukiuliza unasema uko na stress. Mbona umefanya hivi? Niko na stress. Mbona umefanya hivi? Ah, ilikuwa ni bahati mbaya. Hakuna cha bahati mbaya. Ukiamua kufanya kazi, fanya kazi. Usikosee katika kazi yako. Kila hatua ambayo unahitajika kuifanya, ifanye, hata kama ni biashara yako. Kuna sheria za nchi, you must comply with the laws of the land. Kama ni ushuru, lipa ushuru kwa wakati. Kama ni leseni, lipa leseni kwa wakati. Bwana asifiwe. Kama ni bodaboda, tembea na leseni yako kwa mfuko. Na usijifanye unajua sana too much no. Watatembea na pikipiki bila leseni. Utarambwa, mwambie kitakuramba. Ati mimi ni driver, polisi hawezi nitisha. Huwezi tishwa wewe. Utatishika ukiwaona. Na kuna wengine tabia ya kuangusha pikipiki na kukimbia. Kukimbia. Huyu mama akaulizwa, je, saa hii wataka kujazwa Roho Mtakatifu? Akasema niko tayari. Alipomwekelea mikono hapo kwa gari, akaruhusu ulimi kufunguka, akanena kwa lugha nyingine kama vile Roho alivyomjalia. Amen. Pigia Yesu makofi. Kama Roho alivyomwajalia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu mwingine tulikuwa tunaongea muda miaka iliyopita kuhusu Roho Mtakatifu. Akaniambia, Pastor, usiniambie kuhusu kungoja. Maandiko anasema ngoja. Maandiko anasema subiri. Ninajua kuhusu maandiko. Pastor, huwezi nifundisha kitu kuhusu maandiko ya kusubiri. Mimi najua kusubiri na najua kusubiri sana. Nimesubiri zaidi ya miaka 15. Nasubiria. Na Mungu akatenda, na Mungu ni mwaminifu. Nikamwambia utakufa bila kutendewa. Maana kuna tofauti ya kusubiri, yaani kungojea, na kupokea. Ni maneno mawili tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuapply kazi mahali, si ndio? Ukitafuta kazi unangoja uitiwe ile kazi, si ndio? Alafu ukapigiwa simu ukaulizwa maswali ukaambiwa subiri, tutakupigia simu. Sasa uende kutafuta kazi. Sasa hawa ni watu wangapi? Tuseme ni watu wawili. Mmoja amepigiwa simu akaambiwa asubiri, atajibiwa, na mwingine akatoka kwenda kutafuta kazi. Sasa katika hawa wawili, nani ako na imani ya kupata kazi? Hebu naomba mnijibu. Nauliza, nani aliye na imani ya kupata kazi? Haya, wacha niulize tena. Nataka nieleze alafu niulize. Watu wawili, mmoja ameapply kazi, akapigiwa simu akaulizwa maswali kisha akaambiwa subiri, tutakupigia simu. Na yeye akasema wacha nikae nyumbani, hata sitafuti kazi tena. Nakaa nyumbani ningoje kazi. Mwingine akawa naye ameapply, wacha niweke hivyo. Akaambiwa pia naye asubiri, lakini akawa anatoka kwenda kutafuta kazi kila asubuhi, akirudi jioni bila kazi. Akienda kutafuta asubuhi mpaka jioni, anarudi nyumbani. Katika hawa wawili, nani aliye na imani ya kupokea? Mwenye anazunguka kutoka asubuhi mpaka jioni na anarudi bila kupata kazi, huyo Mungu atamtendea kwa sababu ana imani ya kupata kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mama mjane ambaye alikuwa anadai haki yake kwa kadhi. Biblia inasema kwamba huyo mama kwa vile hakuacha kumsumbua kadhi, alienda mara kadha wa kadha, na kadhi alipoona anasumbuliwa, ikabidi amwambie chukua haki yako.
Hivyo ndivyo vile ufalme wa mbinguni ulivyo, hivyo ndivyo vile imani ilivyo. Usiache kuomba, omba. Na wakati umesikia Roho Mtakatifu amekuongoza kufanya jambo fulani, fanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namaliza na hii. Siku moja nilipata mshahara wa shilingi 7,000. Kwa nalipwa 7,000. Na nilipopata mshahara wangu nikaenda kanisani direct asubuhi. Maana nilipata jioni Jumamosi, lakini nikaambiwa nichukue Jumapili asubuhi. Jumapili asubuhi nikaenda nikachukua. Ilikuwa mimi na familia yangu tumelala njaa siku hiyo. Ingawa nilikopa kwa jirani, watoto wakapata kitu kidogo. So nilipoenda kanisani ikawa kwa duka nadaiwa, na nimeenda kuchukua mshahara wa shilingi 7,000, nikachukua nikaenda direct kanisani. Nilipofika kanisani nikakuta ibada imeanza, na nilikuwa hiyo kanisa ambayo nilikuwa nashiriki, wale washirika wa hapo walikuwa sadaka kubwa ambao watakayotoa ilikuwa ni peni ngapi? Peni ngapi? Mbili. Wote peni mbili. Mimi na 7,000 nikaingia kanisani. Pastor akasema tunataka kuweka stima hapa kanisani, lakini stima tunaweka na shilingi 35,000 kasoro shilingi 20. Nikafikiria nikasema, sasa hiyo 35,000 na hawa ni sadaka za peni mbili, zitafika lini hizo pesa? Nikasikia Roho Mungu ameniambia ya kwamba sasa hizo 7,000 ziko mfukoni na hujazitoa sadaka na si wakati wa fungu la kumi, nenda madhabahuni upatiane shilingi 7,000. Nikatoka mimi nikaenda madhabahuni nikapatiana 7,000. Nilipotoa 7,000, baada ya kumaliza tukaingia kwa kutoa sadaka, sina hata shilingi. Fungu la kumi sina hata shilingi. Ibada ikaisha. Kwanza siku hiyo nilipotoa hizo 7,000, nakwambia hakuna mshirika alitoa hata sumi, hata ndururu, hakuna. Hawakutoa. Waliona pasta siku hiyo ako na pesa nyingi sana. Nikafuata pasta nikamwambia, sasa ibada imeisha, wacha niende zangu. Nikasema sasa mke wangu ako pale nyumbani, huyu huyu, mimi sijaoa mke mwingine. Sasa ako pale nyumbani ana watoto na wako na njaa, sasa nitafanyaje? Wacha niende kule Ngala, kuna crusade. Nikaenda. Tulipofika huko, hiyo crusade inaendelea, tukaambiwa kila mtu ambaye ako na miguu miwili na ako na viatu avue kiatu kimoja kwa mguu wake. Nikasema basi viatu vyangu vile vinanuka, nikivua basi itakuwaje hapa? Wacha nitoke niende zangu. Kaenda kando na barabara, nikaanza kutembea nikirudi nyumbani pole pole. Akasema pale si nikaonekana kama na kiburi, sasa kuvua kiatu. Nikaamua. True story. Bila natembea hivi, nilikuwa ndio simu zimetoka hizi simu za kama kamulika mwizi, lakini ilikuwa za Motorola. Nasikia kasimu kangu kanaita, nikakachukua nikapokea. Halo? Halo? Habari? Nzuri. Naongea na Reuben. Eh. Uko wapi? Nikamwambia niko hapa njia ya Ngala ndio naenda kwangu nyumbani, lakini napitia hii barabara ya Kenya Women. Ndio Kenya Women ndio imejengwa saa hii. Ni mpya kabisa. Nikasema, nikamwambia wewe ni nani? Akasema mimi ni fulani. Nani? Yule wa siku ile hivi na akanieleza, sio kutaja jina lake. Pengine mnamjua. Nikamwambia sasa tuonane wapi? Akaniambia tuonane hapo Kenya Women umesema. Nikamwambia nafika hapo sasa hivi. Nikatoka mbio mimi nikakimbia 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 nikafika hapo. Kufika hapo barabarani kuna lami, nikavuka nikasimama karibu na Kenya Women hapo kuna ule sijui ni mkilifi ama nini pale, kuna vibanda vilibomolewa. Kama mkilifi pale nikasimama. Nikaona mtu ako na gari amekuja akasimama kando akashuka. Akaniambia Reuben, habari? Nzuri. Nikamwambia na si utanipa lift sasa unifikishe nyumbani. Sina baiskeli, sina gari kama wewe. Akasema hata usijali. Akaniambia mimi nilipata pesa kutoka wiki iliyopita. Nimejaribiwa sana nitumie hii pesa.
Na kwa sababu ulikuwa unanidai shilingi 70,000, leo ilikuwa karibu nisitumie, ilikuwa bado hivi tu, lakini imeshindikana nikutumia. Nikakumbuka saa hiyo alikuwa anasema alikuwa atumie bado kidogo, ilikuwa ndio saa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia nitoe pesa ngapi? 7,000 nipatiane madhabahuni ya stima. Na pasta naye akanjaa kweli. Alipotoka hapo alienda kufanya shopping na hiyo 7,000, si ya kuweka stima tena. Hey. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule bwana akanambia, mimi pesa nilikuwa nitumie, lakini mimi sijui Mungu wako ni mkubwa kiwango gani. Chukua pesa yako. Nilipochukua, nilipokea na mkono, nikashika na mkono, nikatia kwa mfuko mara moja. Akaniuliza, na uhesabu? Nikamwambia wewe, tutaongea siku nyingine. Kwa hiyo nenda na hiyo njia hivi, mimi naenda hivi. Nikaenda mpaka pale. Bwana asifiwe. Nikaenda pale kwa Mwembe Kuku. Mwembe Kuku ni kwako. Kulikuwa na Nissan zilikuwa za simama simama pale za kwenda Mombasa. Nikafika pale, kachagua yule jogoo mkubwa. Alikuwa anauza shilingi 800, jogoo ule mkubwa. Nikalipa, niliingiza pesa mkono kwa mfuko, nikafanya hivi, nikatoa 1,000 katikati, nikawapa, nikapatia change. Kulikuwa kuna bodaboda Malindi, wakati huo kulikuwa hakuna bodaboda, hakuna pikipiki, hakuna boda ya baiskeli, zilikuwa zijaanza. Nikatoka tena mguu na kuku wangu mpaka nyumbani, nikamwambia mke wangu, chinja huyu kuku mara moja, na sasa hivi natoka. Kauza wenda wapi na hakuna chakula hapa? Nikamwambia chinja huyu kuku mara moja. Akachukua kisu akanoa mara moja, akachinja. Basi nibandika maji jikoni. Walibandika maji kwanza, wakatoka wakachinja, wakaanza kutoa ile manyoya. Nimeingia huko bedroom, nikachomoa kama 3,000. Nikarudi nikamuita huko, nikamwambia mama, jipange na hizi 3,000. Na zile za dukani nikamuuliza zilikuwa ngapi? Na 4,000. Nikamwambia shika hizi ukalipe dukani. Nikamwambia naja sasa hivi. Nikatoka nikaenda zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikutoka na kulewa, sijawahi kunywa pombe kutoka nizaliwe, sijavuta bangi kutoka nizaliwe, sijavuta sigara kutoka nizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka tu kumwona rafiki, alafu nikarudi nikakuta sapa iko tayari. Nikararua, nikamshukuru Mungu na nikalala. Turudi katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikutuma ufanye jambo, fanya hilo jambo bila kusita sita. Roho Mtakatifu akikutuma ufanye jambo, fanya hilo jambo bila kusita sita. Huyu mama alipokuja kupokea Roho Mtakatifu madhabahuni, kama angekubali Roho Mtakatifu atumie kinywa chake, angelikuwa ashajazwa Roho Mtakatifu. Na angeenda kwa gari kuanza kuwa na mawazo mengi ama kujishika tama. Wakati nilisikia pasta ameitisha 35,000 za kuweka stima, ningesema hizi pasta anajua hata mimi nina shida, sitazitoa, hata sadaka sitoi, maana ndogo. Naenda na pesa yangu nyumbani nishughulikie mahitaji yangu kwanza. Ngoja nikwambie, hata 70,000 nilikuwa nadai pia singepata. Kumtii Roho Mtakatifu kunaweza kukuwezesha ukapokea baraka za ajabu. Ukisikia Roho Mtakatifu anakuelekeza, mheshimu Roho Mtakatifu, fanya vile Roho Mtakatifu anavyokuambia. Roho Mtakatifu hawezi kuambia ufanye dhambi. Roho Mtakatifu hawezi kuambia ukosee. Roho Mtakatifu hawezi kuambia utukane mtu. Roho Mtakatifu hawezi kuambia uibe ama ufanye makosa. Roho Mtakatifu anakuongoza kutenda mapenzi ya Mungu. Amen. Mungu wa amani awabariki sana.